Ndugu wananchi, leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Bwana Loata Sanare kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Bwana Sanare kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Bwana Sanare ataapishwa hapa Ikulu siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 saa 9 kamili mchana. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Musa Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi katika mkoa wa Morogoro. Kwa sasa Bwana Masele ni msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Geita. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Charles Kabeho amehamishiwa wilaya ya Chato ambako ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Mtemi Msafiri Simeoni amehamishiwa kwenda wilaya ya Tarime ambako pia ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa katibu mkuu mmoja, naibu makatibu wakuu watatu na naibu wakili mkuu wa serikali mmoja kama ifuatavyo. Bwana Dickson Tuyangine Nzunda ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu katika ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu ameteuliwa kuwa katibu mkuu katika ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia masuala ya Bunge na Waziri Mkuu. Bibi Mary Maganga ambaye kwa sasa ni kamishna wa bajeti katika Wizara ya Fedha ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika wizara hiyo ya fedha na atashughulikia masuala ya utawala. Mhandisi Anthony Damian Sanga ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Ali Possi ambaye kwa sasa ni naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na Bwana Gabriel Pascal Malata ambaye kwa sasa ni kamishna wa kazi katika ofisi ya Waziri Mkuu ameteuliwa kuwa naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Wateule wote hawa watano wataapishwa siku ya Jumapili tarehe 22 Septemba saa 9 kamili hapa Ikulu. Mheshimiwa pia amefanya uhamisho wa makatibu wakuu wawili wa wizara kuanzia leo kama ifuatavyo. Bwana Nicholas Merinyo William Mkapa ambaye ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amehamishwa kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ambako ataendelea na wadhifa wake wa naibu katibu mkuu. Bwana Mathias Bazi Kabunduguru ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi amehamishwa kwenda kuendelea na wadhifa wake wa naibu katibu mkuu katika ofisi ya Rais TAMISEMI ambako atashughulikia masuala ya elimu. Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa makatibu tawala wa mikoa watatu ili kujaza nafasi ambazo ziko wazi. Bwana Alfayo Kidata ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Mtwara. Mhandisi Emmanuel Kalobelo ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Morogoro. Na Dr. Hatibu Kazungu ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu katika Wizara ya Fedha ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Wateule hawa watatu nao wataapishwa Jumapili tarehe 22 Septemba saa 9 kamili hapa Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano pia amefanya uteuzi wa mabalozi 12 ambao watawakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kutokana na mabalozi waliokuwa katika vituo hivyo aidha kumaliza muda wao ama kustaafu ama kurejeshwa nyumbani ili kupangiwa majukumu mengine. Vituo hivyo ambavyo vitajazwa na mabalozi hao walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Kituo cha Abu Dhabi katika nchi ya Falme za Kiarabu, Kituo cha Bujumbura nchini Burundi, kituo cha Brussels nchini Ubelgiji, kituo cha Cairo nchini Misri, kituo cha Harare nchini Zimbabwe, kituo cha Kuwait City nchini Kuwait, kituo cha Pretoria nchini Afrika ya Kusini, kituo cha Riyadh nchini Saudi Arabia, kituo cha Tokyo nchini Japan, kituo cha Umoja wa Mataifa Geneva nchini Switzerland, kituo cha Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani na kituo cha Abuja nchini Nigeria. Mabalozi walioteuliwa ili kujaza nafasi katika vituo hivyo ni kama ifuatavyo. Bwana Mohamed Mtonga, huyu ni mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali mstaafu. Bibi Jili Elibariki Maleko ambaye kwa sasa ni katibu tawala wa mkoa wa Mtwara. Dr. Benson Alfred Bana ambaye kwa sasa ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Meja Jenerali mstaafu Anselm Bahati. Profesa D Mbena ambaye kwa sasa ni makamu mkuu wa chuo cha St. John's University of Tanzania. Bibi Maimuna Tarishi ambaye ni katibu mkuu mstaafu. Meja Jenerali mstaafu na katibu mkuu mstaafu Gaudence Milanzi. Bwana Ali Jabir Mwadini ambaye kwa sasa ni kansela mkuu katika ubalozi mdogo wa Tanzania uliopo Dubai. Dr. Modestus Francis Kipilimba ambaye ni mkurugenzi mkuu mstaafu wa idara ya usalama wa taifa. Bwana Justus Abwok Nyamanga, mkurugenzi wa Ulaya na Amerika katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Profesa Kennedy Godfrey Gaston ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa taasisi ya kimataifa ya Asian African Legal Consultative Organization yenye makao yake makuu mjini New Delhi, India, na mhandisi Aisha Amur ambaye kwa sasa ni katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Taratibu za kuapishwa kwa mabalozi hawa na vituo vyao vya kazi vitatangazwa baada ya taratibu za kidiplomasia zinazopaswa kufanyika kukamilika. Mwisho, Mheshimiwa Rais amewapandisha vyeo na kuwateua maafisa watatu kuwa mabalozi. Maafisa hawa wataendelea kutekeleza majukumu yao wakiwa hapa hapa nchini, tofauti na wale ambao wanapangiwa vituo nje ya nchi. Maafisa hao ni Bwana Stephen Patrick Mbundi ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa idara ya Ulinzi, Siasa na Usalama, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Bwana Ali Sakila Bujiku ambaye kwa sasa ni msaidizi wa Rais, na Dr. Musa Lulandala ambaye kwa sasa pia ni msaidizi wa Rais. Mabalozi hawa watatu nao wataapishwa tarehe 22 Septemba saa 9 kamili hapa Ikulu. Asanteni kwa kunisikiliza.